Somo letu linasema endesha maisha yako kwa maandiko, au endesha maisha yako kwa neno la Mungu. Endesha maisha yako kwa neno la Mungu. Endesha maisha yako kwa neno la Mungu. Jifunze sana unapoenda kwenye ibada, uwe na Biblia, uwe na tenzi, uwe na kalamu za kuandika. Kuna mahali utajifunza kitu kikubwa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Endesha maisha yako kwa neno la Mungu. Endesha maisha yako kwa andiko. Endesha maisha yako kwa neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jaribu kubadilisha mfumo wako wote wa maisha kila itwapo leo. Kwa hiyo inatakiwa huo mfumo wa maisha unapobadilisha, endesha maisha yako kwa neno la Mungu. Haya maisha sio ya kuishi tu vile unavyotaka. Bwana Yesu asaidie sana. Haya maisha sio ya kuishi tu vile unavyochagua. Haya maisha yana viwango vimesetiwa kwa neno la Biblia. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo usijaribu kuishi maisha jinsi unavyotaka. Usijaribu kuishi maisha jinsi unavyochagua. Haya maisha ambayo tunaishi hapa duniani yamesetiwa kwa viwango vya Biblia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo inahitajika uishi maisha ambayo yanaendana na neno la Mungu. Kwa hiyo kinatakiwa ubadilishe mfumo wa maisha ambao uko nao. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 4 na mstari ule wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na mstari ule wa 5. Bwana Yesu asaidie sana. Ishi maisha yako kulingana na neno la Mungu. Ishi maisha yako kulingana na neno la Mungu. Ishi maisha yako kulingana na neno la Mungu. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na ule mstari wa 5 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Angalieni, nimewafundisha amri za na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo, ili kuimiliki. Amen.
Ndio. Ninaomba usikilize vizuri neno hili na upate kulielewa kwa mapana. Ninaomba urudie kwa.
Nitarudia tena Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na mstari wa 5 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu.
Angalieni, Nimewafundisha, anasema angalia, nimewafundisha amri na hukumu.
Vile vile kama Bwana Mungu wangu
vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende
alivyoniamuru, ili mzitende, katika nchi mwingiayo ili kuimiliki.
Katika nchi mnayoingia ili muimiliki.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hicho ni kitu ambacho inatakiwa ukielewe. Huyu ni Mungu anakwambia, hakusema uishi maisha kulingana na cheti. Hapana. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui kuna watu wanaelewa hapo. Hakusema uishi maisha kulingana na hela. Hapana. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa hapa. Anasema kiwango chako ndicho hichi, ishi kulingana na neno langu. Bwana Yesu asaidie sana. Akili yao inatoka wapi? Kwenye neno. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo kiwango walichopewa ni cha neno. Bwana Yesu asaidie. Sio sura walipewa, ni kiwango cha neno. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa. Ili kule unakoenda kuishi uweze kuipata, kumiliki ile nchi ambayo unaelekea. Haujapewa sura, kiwango cha sura ndio uweze kuishi nacho. Hapana. Au kiwango cha hela, hapana. Bwana Yesu asaidie sana. Ni kiwango cha neno. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba urudie Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 5. Rudia pale.
Nitarudia tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 5 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu.
Ndio.
Vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Neno liendeshe akili zao, amri zake. Sijui unanielewa? Yaani neno ndio liendeshe akili zao. Neno ndio liendeshe hisia zao. Neno ndio liendeshe maamuzi yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa tulipo kuna watu neno la Mungu halijajaa katika akili zao. Hapa tulipo kuna watu neno la Mungu halijakaa katika hisia zao. Hapa tulipo kuna watu neno la Mungu halijakaa katika maamuzi yao. Na ndio maana leo kuna mahali maamuzi uliyafanya unajuta. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna maamuzi ambayo uliyachukua leo hii unapatia magumu. Bwana Yesu asaidie sana. Leo hii unapitia vita, leo hii unapitia majuto. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mahali kuna vitu vyako ulivifanya ukutumia akili. Kuna mahali vitu vyako ulivifanya ukatumia hisia zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Lakini maandiko yanaweka wazi, neno liendeshe akili zako, neno liendeshe hisia zako, neno liendeshe maamuzi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Haukuhitajika uendeshwe na sheria yoyote hapa duniani. Ilitakiwa ukiwaza kitu uwaze kulingana na neno. Ukisema kitu useme kulingana na maandiko. Ukitenda kitu hakikisha maandiko yanakisapoti kitu ambacho unakitenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Maisha ya neno ni kujitakasa kwa Mungu. Maana yake umejitenga, umejitoa, ndio maana ya kujitakasa. Unaishi maisha ambayo umejitoa kwa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina tena na ufanikiwe. Ukiishi maisha ya kujitakasa mbele za Mungu, ni umeishi maisha ya kujitoa mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hakikisha katika utafutaji wako roho wa kweli, mfumo wa maisha yako uhakikishe unaubadilisha, unaendana na neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wengi sana wanachelewa katika kutafuta baraka, amani, mafanikio, kwa sababu wanaenda kupata amani, mafanikio kwa Mungu bado wakiwa katika mifumo yao ile ile ambayo wamekuwa wakiiendesha siku zote. Bwana Yesu asaidie sana. Siku zote elewa, unapohitaji mabadiliko ya kitu fulani, lazima usimamie kitu fulani uweze kupata yale mabadiliko. Bwana Yesu atusaidie sana. Unahitaji mabadiliko ya Mungu kuhusu amani, lazima usimamie neno linaloongoza amani katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Unaishi maisha fulani, umejitenga na vitu fulani vya dunia. Unataka kuishi maisha ya neno la Mungu ambayo yatampendeza Mungu, ni maamuzi ya kwako. Huku duniani usiishi maisha ya kuwapendeza watu wakati Mungu una vita naye. Bwana Yesu asaidie sana. Usiishi maisha ya kuwapendezesha watu wakati Mungu una vita naye. Usiishi maisha ya kuwapenda watu wakati Mungu una vita naye. Usiishi maisha ya kujifanya unajitoa sana kwa watu wakati Mungu una vita naye. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Inaweza ikawa hapo ulipo kuna mahali unaonekana ni baraka kwa watu, lakini upande mwingine una vita kubwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Sijui unaweza ukanielewa. Mpendezeshe Mungu kwanza, mshirikishe Mungu kwanza. Wanadamu wanaoishi ndani ya dunia hii, hata wapendezeshe vipi, kuna siku watakugeuka, kuna siku watakutega, kuna siku watakugeuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo katika maisha yako huko duniani, ishi viwango kulingana na neno. Jaribu kumpendezesha kwanza Mungu katika kila jambo unalolifanya huko duniani. Usipendezeshe wanadamu kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vita inaweza ikawa uko nayo leo hii, uliwapendezesha wanadamu na ukawaamini na wamekugeuka na wamekuachia majeraha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Tena wengine ni ndugu zako wa damu kabisa.
Tena wengine ni mabosi ambao umewaamini kabisa. Tena wengine ni watu ambao uliwaangalia ukawaona hawa ni role model wangu wa kuelekea biashara yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na ukaamua kuwapendezesha kabisa na ukakufungulia njia ya hatima yako, lakini saa ilipoanza safari ya kuelekea matokeo makubwa, hao hao ndio walifunga zile njia. Sema amina na ubarikiwe. Kwa hiyo jifunze kumpendezesha Mungu kwanza kuliko wanadamu. Jifunze kupendezesha Mungu kwanza kuliko watu uliowaamini. Bwana Yesu asaidie sana. Kiwango ambacho utaishi nacho ambacho ni cha neno la Mungu, hicho ndicho kiwango ambacho Mungu atakutumia. Unaweza ukaamua kumpatia Mungu moyo wako na usimpe hela zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Na wengi ndio hivyo hapo, wanampa Mungu mioyo yao lakini hela zao wampi Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe sana. Unaweza ukaamua kumpatia Mungu moyo wako lakini usimpatie vitu vyako. Atatumia moyo wako lakini hatazikuza hela zako. Yeye atatumia ulichompa. Sijui unaweza ukanielewa. Kama umempa moyo atatumia moyo wako, lakini fedha yako hataikuza. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wananielewa. Kama umempa Mwenyezi Mungu moyo wako na ukamnyima hela zako, atatumia moyo wako, hatazikuza hela zako. Sema amina, ubarikiwe. Ndio watu wa Mungu, tufuate sana neno la Mungu na ujaribu kulitafakari sana neno la Mungu liweze kukupeleka katika kiwango cha wewe kubarikiwa. Una uwezo wa kumpa Mungu moyo wako lakini usimpe akili zako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina tena na utafanikiwa. Unaweza ukampa Mwenyezi Mungu moyo wako lakini usimpe akili zako. Una uwezo wa kumpa Mungu moyo wako na usimpe muda wako. Kwa hiyo huku moyo una Mungu, huku mtu akija kanisani anamwona ni mwombaji sana kabisa. Bwana Yesu asaidie. Sasa wakati unampa Mungu moyo wako na usimpe akili zako, Mungu ataendelea kutumia moyo wako lakini akili zako hatazitumia. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Na hii ipo kwenye vitabu vya maandiko. Bwana Yesu atusaidie sana. Akasema hakikisha unaongozwa na neno. Usizitumie akili zako. Akili zako zinafika mwisho. Na kama hapo ulipofika umefika mwisho wa kufanya jambo fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini moyo wako umempa Mungu hapo ulipo, ila akili zako hujampa Mwenyezi Mungu. Ndio umekata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio unaona kwamba huwezi tena kufanya chochote kwa sababu umempa tu Mungu moyo wako, hujafanya maamuzi ya kumpa ufahamu wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Una uwezo wa kumpa Mungu moyo wako na usimpe muda wako. Haleluya. Yaani moyo uko na Mungu lakini muda wako haupo na Mungu. Huku moyo una Mungu, huyu mtu anapokuwa ndani ya kanisa unamwona ni mwombaji kabisa, lakini kule nje muda wake unatumiwa na ibilisi. Sijui kuna mtu anaweza kanielewa vizuri. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo moyo wako ukiwa ibadani umempa Mungu, lakini kule nje muda wako unatumiwa na nani? Na ibilisi. Maana ya kuendesha maisha yako kwa maandiko ni kujitenga, yani umejitoa kwa Bwana. Kiwango gani Mungu anacho kwako ndio kiwango atakachotumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hapo ulipo tafakari ndani ya moyo wako, Mungu umempa kiwango gani? Hicho kiwango ambacho umempa Mungu ndicho kiwango atakachotumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wana matatizo mengi sana, wana vita kubwa sana, wanakwama sana. Sio kwamba Mungu ameshindwa kuwaponya, wanapishana na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu wanavipa nafasi kubwa sana katika maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wanapitia mateso makali na mahangaiko. Wanavipa nafasi vitu vya dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na vinachukua muda, muda wa Mungu kumuinua na kumbariki hana nao kabisa akiwa nje ya ibada. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki sana. Lakini moyo wake amempa Mungu, Ila muda wake hajampa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe sana. Yaani nafasi ambayo umempatia Mungu wewe ni kiwango cha neno la Mungu ndani yako. Sasa jioje hapo ulipo, una kiwango gani cha kuendesha maisha yako ya kila siku cha maandiko? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaposikia Mkristo amekomaa, Mkristo kukomaa haimaanishi muda uliokaa kanisani, mtu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukakaa kanisani hata miaka 10 lakini haujakomaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Mkristo kukomaa inamaanisha siku hadi siku unaendelea kumpa Mungu nafasi zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, kila ninalolifanya uweze kulitambua kwenye maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba toba leo, ninaomba rehema leo, ninaomba msamaha leo, mahali ambapo nimeenda kinyume na neno lako, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, amen. Pe Yesu tena mikono yako yenye nguvu kabisa. Sasa mahali ambapo unaweza ukampa Mungu moyo wako, lakini ukiwa mtaani haumpi ule muda, ni rahisi sana kulalamika mbele za Mungu, kwa sababu kule ndiko kuna njia za ibilisi zinafunguka kutesa maisha yako. Na ndio kila itwapo leo unasema mimi ninaomba kila itwapo leo, lakini sioni matokeo. Mimi ninaomba kila itwapo leo, lakini mbona sijibiwi? Sio kwamba Mungu ameshindwa kukujibu. Shida inakuwepo, umempa Mungu moyo wako, ila muda wako hujampa Mungu. Sasa ule muda ndio ibilisi anaotumia kuchezea maisha yako, kuchezea hatima zako. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unapompa Mungu moyo wako, hakikisha na muda wako unampa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo Mkristo aliyokomaa siku hadi siku unaendelea kumpa Mungu muda zaidi. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Siku hadi siku unaendelea kumpa Mungu nafasi zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku hadi siku unaendelea kumpa Mungu heshima zaidi na kumruhusu aingie na kumiliki vitu vyote vya kwako. Haleluya. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Ndio, ndio. Na ndio maana ukisoma pale katika Mambo ya Walawi ile sura ya 20, nisomee Walawi pale sura ile ya 20 na mstari wa 7 na ule wa 8. Bwana Yesu asaidie sana. Mtu anayeongozwa na neno hawezi kuiba muda wake wa ibada. Sijui unanielewa vizuri. Mtu yeyote anayeongozwa na neno la Mungu hawezi kuiba muda wake wa nini? Wa ibada. Lazima akwambie hapana, huu ni muda wangu wa ibada. Hauwezi kucheza nao. Akikwambia hapana ni hapana, hichi ni cha Mungu, ni cha Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Huyu mtu anayeongozwa na neno, hizi ni hela za Mungu, siwezi kuzigusa, amejikita na amejitakasa. Bwana Yesu asaidie sana. Utamsikia akisema hapana, nyumba yangu hii ni ya Mungu, hauwezi ukaweka muziki wa aina hiyo. Hii ni roho ya utakatifu inaongea ndani ya huyo mtu anayempa Mungu nafasi na heshima siku hadi siku. Sema amina, ubarikiwe sana. Utasikia nakwambia hapana, hili neno siwezi nikalisema. Hichi ndicho kitu unakiona kwa Yusufu, kile ambacho Yusufu anafanya kwenye nyumba ya Potifa. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Alisema niko tayari na kupatia hata kama ni koti, siwezi kufanya hichi kitu. Unaponiona mzima mzima, nimempa Mungu kila kitu changu. Sema amina, ubarikiwe sana. Hata muda unaoona nipo na wewe hapa, nimempa Bwana, siwezi nikamtenda Mungu dhambi. Sema amina, ubarikiwe sana. Ndio maana unaona Mungu anamtumia gerezani. Kwa nini amtumie gerezani? Amejitengeneza kuwa chombo cha dhahabu ambacho Mungu anakitumia, hata kikipita kwenye moto hakitateketea.
Badala ya kuungua chenyewe kinazidi kung'aa. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe sana. Mpe Mungu muda wako. Sijui unaweza ukaelewa. Ndio utaona jinsi Mungu anakukimbilia kwa wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo uelewe Mkristo kukomaa kila itwapo leo sio kwamba amekaa muda mwingi ndani ya kanisa ndio kukomaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Anayekomaa ni anakubali kujifunza siku hadi siku. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Anahakikisha anampa Mungu moyo wake, anampa Mungu na muda wake. Anampa Mungu nafasi ya kila kitu anachokifanya huku kanisa, kwa hiyo huku duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Usikubali kumpa adui nafasi kubwa sana huku duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Chochote ambacho unakifanya hakikisha neno linakiendesha. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Hakikisha kuanzia asubuhi mpaka jioni unaishi ndani ya neno, unatembea ndani ya neno, unatamka ndani ya neno, unalala ndani ya neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Inaweza kawa mateso unayopitia huku duniani unampa nafasi ibilisi kufanya anachotaka kukifanya. Ndio. Inaweza ikawa uko ibadani saa hii umempa Mungu moyo wako, na saa hii kuna baraka anaziachilia, lakini baada ya hapa muda wako umeenda kumpa ibilisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna vitu lazima aendelee kupenyesha kwenye maisha yako na kuhakikisha upate kile ambacho unahitaji Mungu akupatie. Bwana Yesu atusaidie sana. Na uelewe huku duniani kazi ya shetani, kazi yake ni kuharibu mipango ya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila kitu unachokifanya yeye ni anaharibu, ni anavuruga. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hakikisha unapomwomba Mungu, unapotafuta uso wa Mungu, moyo wako uliompa Mungu na ule muda umempatia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila unachokifanya hakikisha unatembea na Mungu vizuri. Kila unachotamka hakikisha adui hakunasi katika matamko yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila nguo unayovaa hakikisha adui hapenyi kwenye nguo ambayo umevaa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kila majibu ambayo unajibu mwenzio hakikisha adui hakunasi pale. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unampa Mungu moyo wako, hakikisha unampa na maneno yako, unampa na muda wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu katika Bwana, Mungu hajawahi kumwacha mtu. Mungu hajawahi kuacha kuponya mtu. Wakati unampa moyo wako hapa saa hii, hakikisha kule unakoelekea una muda unampa. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Moyo uliompatia hapa anaweza ukamsababishia njia ya muda unaompa pale kwenye biashara akakutokea pale pale. Sema amina tena. Akakutokea pale pale kwenye ugonjwa wako. Kwa hapo ulipo unatamani sana Mungu afanye saa hii, lakini maandiko yanasema Mungu ana muda na wakati wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza kawa ni kesho saa 9 ndio amepanga akubariki, akuinue, akufungue, agize Roho wake Mtakatifu akuponye. Lakini muda wa saa 9 unakuta wewe haupo kwenye muda wa Mungu, upo kwenye vitu vingine tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumpa muda Mungu sio kwamba muda wote uwe kuwa pale unaabudu au unafanyaje. Yaani unaishi kwa andiko. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza ikawa ni muda ambao Mungu anataka kuponye, wewe ndio muda ambao unarusha maneno makali kwa watu. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ufanikiwe. Sema amina ufanikiwe. Inaweza kawa muda huo wa saa 9 Mungu anataka aachilie mpenyo mkubwa wa uponyaji ndani yako, lakini wewe ndio unakumbuka sasa vitu ambavyo Mungu amesema usivikumbukage tena vilivyotokea kwenye maisha yako. Sema amina ubarikiwe sana. Sijui kuna watu wananielewa vizuri. Kama unaamua kumpa Mungu moyo wako, mpe na muda wako. Hakikisha kila unachokifanya kiko ndani ya andiko. Sema amina ubarikiwe. Kila unachotenda kiko ndani ya andiko. Sema amina ubarikiwe.
Kila unachowaza hakikisha unawaza kitu ambacho kiko ndani ya andiko, kwa sababu yeye mwenyewe anasema ninawazia mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninakataa kila roho yoyote inayonifanya niishi nje ya mpango wa Mungu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, ninakataa kila roho ya adui inayonifanya niishi nje na mpango wa Mungu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe sana. Pe Yesu tena mikono yako ya baraka. Leo atakuponya kulingana na muda utakaompa. Nafasi utakayompa Mungu ndio nafasi ya uponyaji wako. Nafasi utakayompa Mungu ndio nafasi ya baraka yako. Nafasi utakayompa Mungu ndio nafasi ya kuinuka kwako. Nafasi utakayompa Mungu ndio nafasi ya maendeleo yako. Nafasi utakayompa Mungu ndio nafasi ya kumkimbiza adui kwenye maisha yako. Nafasi utakayompa Mungu ndio nafasi ambayo utamfanya azuie mabaya usiyoyajua kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Muda utakaompa Mungu ndio muda ambao utamfanya abadilishe historia ya maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Mungu hatakuja kama unavyotaka haje, atakuja kukusaidia kama anavyotaka yeye. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Kwa hiyo muda wote natakiwa uwe tayari. Muda wote natakiwa uwe tayari. Muda wote natakiwa uwe tayari. Bwana Yesu atusaidie sana kupata baraka zake, kupata amani yake, kupata matokeo yake, kupata neema yake, kupata amani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unapotaka amani ya Mungu kwenye maisha yako, hakikisha na wewe unatengeneza amani za watu wengine. Unapotaka baraka za Mungu kwenye maisha yako, hakikisha na wewe unakuwa baraka kwa wengine. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe sana. Sema nakataa leo kila roho ya adui inayonifanya niishi maisha yale yale, naipinga hiyo roho kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa hiyo leo badilisha mfumo wa maisha ambao umekuwa nao. Umeamua kutafuta uso wa Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Tamani na kutembea na neno lake. Tamani na kuishi ndani ya maandiko yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hautabadilisha mfumo wa maisha ambao uko nao kutoka A kuelekea B ukiwa na mfumo ule ule. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kama ulikuwa hujui neno, tafuta namna ya kujua neno. Kama ulikuwa hufanyi chochote chema mbele za Mungu, tafuta namna ya kufanya tukio jema mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu hapa sio kwamba Mungu ameshindwa kuwaponya, anasubiri wabadilike kwanza. Anasubiri wamgeukie kwanza. Anasubiri angalie maamuzi yao ya kweli kwanza. Sema amina na utabarikiwa. Kama una moyo wa maamuzi ya kweli, muda wote ataingia kwako. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Na ukishaishi na kujua kuishi ndani ya maandiko, hautakuwa mtu wa kulalamika. Hautakuwa mtu wa kusema Mungu ameniacha. Hautakuwa mtu wa kusema Mungu anijibu maombi yangu. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Utaelewa ya kwamba Mungu ana ratiba zake. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na wakati unaelewa ya kwamba Mungu ana taratiba zake, huwezi kumkana, huwezi kuenda katika njia mbadala. Utaendelea kumpa Mungu nafasi. Bwana Yesu asaidie sana. Utaendelea kumpa Mungu muda. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiyo, kwa hiyo uelewe hata kule ambako umetokea, ulimpa shetani nafasi kubwa sana, akaendesha maisha yako, akaendesha jinsi anavyotaka, na hapo umefika ni kiwango cha mwisho kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na uelewe mwanzo, mwisho wa shetani ndio mwanzo wa Mungu. Kwa hiyo hali inapokuwa ngumu sana, unapokuja madhabahuni usikuwe na kiu ya kusema Mungu leo leo. Hapana, mpe Mungu nafasi. Unapoingia tu kwenye nyumba yake, tayari anakuatamia, anataka akutengeneze, akufinyange. Hata baada ya kutoka, adui asione tena mpenyo wa kukuvamia maisha yako. Sema amina, ubarikiwe.
Sasa shida inapokuja sana, kuna watu ambao wanataka Mungu awabariki lakini wao hawamtaki Mungu. Wanataka Mungu awafungulie maisha yao na waendelee kuwa machukizo mbele ya uso wa Mungu. Hapana, Bwana Yesu asaidie sana. Tamani Mungu akuletee jambo jipya katika maisha yako, na wewe utamani kumfata Mungu moja kwa moja katika maisha yako. Sema niko tayari leo. Sema niko tayari leo. Sema niko tayari leo. Yesu abadilishe maisha yangu. Amen. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kuna watu wanaelewa vizuri leo hapa. Sijasikia mikono ya watu sawa sawa hapa. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, niko tayari leo ubadilishe story ya maisha yangu. Sema nakataa kuendeshwa na fahamu zangu, nakataa kuendeshwa na maamuzi yangu, nakataa kuendeshwa na matendo yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, nisaidie leo maisha yangu yabadilishwe. Amen. Leo mtu mbaya atatolewa kwenye maisha yako. Leo mtu mwovu atatoka mbele ya maisha yako. Leo nguvu za Bwana zitatawala ndani yako. Sema amina na ufanikiwe sana. Kuna watu watasogea mbele yako na kukushawishi uendelee kuwa mtu mbaya na hawataweza. Sema amina na ubarikiwe sana. Sema nakataa hali ya zamani, nakataa matendo ya zamani, nakataa maneno ya zamani, nakataa fikra za zamani, kwa damu ya Yesu aliye hai. Niko tayari leo. Bwana Yesu, achilia mapya ndani ya fahamu zangu, achilia mapya ndani ya moyo wangu, achilia mapya ndani ya tabia yangu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo nataka mtu mmoja alikuwa hawezi kusamehe aweze kusamehe hapa. Sema amina, atabarikiwa sana. Ndio utamuona Mungu kwa ukuu. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, kila roho ya shetani inayotesa maisha yangu, kila roho ya nyoka inayotesa maisha yangu, kila roho ya adui inayopiga maisha yangu, kila nguvu za uchawi zinazotesa maisha yangu, leo leo hapa hazina nafasi tena na tena na tena na tena. Achia! Mungu anataka afanye kitu katika maisha yako jioni ya leo, na uruhusu Mungu afanye kitu. Usije ukashangaa kwa nini Mungu hahusiki sana na mambo yako. Umempatiaje muda wako? Bwana Yesu atusaidie sana. Si kuna mtu ananielewa? Na ndio maana mwanzo nikasema kwamba unaweza ukampa Mungu moyo wako, lakini usimpe fedha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukampa Mungu moyo wako, lakini usimpe Mungu muda wako. Kwa hiyo kama huwezi kumpa muda Mungu hawezi kushughulika na mambo yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Inatakiwa umpe Mungu muda wako ili aweze kushughulika na mambo yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Inatakiwa mtu wa Mungu umpe Mungu moyo wako na umpe na hela zako. Bwana Yesu asaidie sana. Sio kwamba ninamaanisha umpe mafedha ambayo unafanya kazi, no. Saa ya Mungu hakikisha unafanya kwa wakati. Kama ni zaka, shughulika na zaka. Kama ni sadaka, shughulika na sadaka ambayo Mungu anahitaji. Usitoe sadaka ambayo Mungu hahitaji madhabahuni. Na uhakikishe Mungu unapompa moyo wako na fedha yako, hakikisha fedha unayompa Mungu ina utakaso. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Ndio.
Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla.
Ndio.
Naam, Yule mjumbe wa agano mnayemfurahia.
Ndio. Ndio.
Angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Ndio.
Mstari wa pili.
Ndio.
Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake?
Ndio.
Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye?
Ndio.
Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha.
Ni mfano wa moto wa mtu anayesafisha fedha.
Ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo.
Ni mfano wa mtu wa sabuni afuaye nguo.
Mstari wa tatu.
Ndio.
Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa.
Ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa.
Naye atawatakasa wana wa Lawi.
Atawatakasa wana wa Lawi.
Atawasafisha kama dhahabu na fedha.
Atawasafisha kama dhahabu na fedha.
Nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki.
Ndio.
Mstari wa 4.
Ndio.
Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana.
Ndio.
Kama katika siku za kale.
Ndio.
Na kama katika miaka ya zamani.
Amen.
Amen.
Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kwa hiyo inatakiwa unapompa Mungu moyo wako na fedha yako unampatia, hakikisha kila sadaka inayomhusu Mungu naitoa, ambayo iko kwenye andiko. Bwana Yesu atusaidie sana. Usitoe sadaka ambayo Mungu hajaruhusu. Sema amina, ubarikiwe. Sijui kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo usije ukashangaa kwa nini Mungu asemi na wewe. Jiulize, umempatiaje akili zako? Umempatiaje mawazo yako ili aweze kusema na wewe? Bwana Yesu asaidie sana. Anasema ndio sababu anasema jitakaseni basi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Jitakaseni ninyi wenyewe, jitoeni, siwalazimishi kuja kwangu. Bwana Yesu asaidie sana. Sichukui kitu chochote kwenu kwa nguvu. Hebu nionyesheni mmenipa muda gani? Mtu anavyotaka. Umempa Mungu muda upi? Mmenipa nafasi gani? Mmenipa rasilimali zipi? Mtakachonipa ndicho mtatumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema e Bwana Yesu, ninaomba leo unisaidie. Kwa hiyo wewe ndio wa kujitoa kwake. Ndio maana ya kuendeshwa na neno. Sio yeye ajitoe kwako. Wewe ndio inatakiwa ujitoe kwa Mungu. Ndio maana ya kuendeshwa na nini? Na neno. Unajitoaje kwa Mungu? Bwana Yesu asaidie sana. Maisha ya kuendeshwa na neno la Mungu inamaanisha msimamo wa kuongozwa na Mungu ni msimamo ulionao katika neno. Kama hauna msimamo wa kuongozwa na Mungu, uelewe hauna msimamo ambao uko ndani ya neno. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Una msimamo fulani katika neno la Mungu, unaweza ukayumbishwa na vitu vingine vyote, lakini ukifika katika neno hauyumbishwi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani una msimamo, ukishasimamia neno la Mungu ni basi, hauwezi kuyumbishwa na kitu chochote. Ukishaliamini neno la Mungu ni basi, hauwezi kuyumbishwa na chochote, huwezi kugeuzwa na kitu chochote. Sema amina na utabarikiwa. Si kuna mtu ananielewa vizuri hapo? Sema e Bwana Yesu, niko tayari leo kuishi ndani ya neno lako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha pale ambapo nimeenda kinyume na neno lako, nikakutana na magumu kwenye maisha yangu, nikaenda nje tofauti na neno lako. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. E Bwana Yesu, niko tayari leo kutembea ndani ya neno lako. Ruhusu Roho wako Mtakatifu atawale maisha yangu kila inapoitwa leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina ya baraka, mtu mmoja aseme amina ya matumaini, mtu mmoja aseme amina ya kumruhusu Bwana afanye jambo leo. Sema amina tena na utafanikiwa. Mtu wa Mungu, mkaribishe Mungu kwenye maisha yako kwa uaminifu mkubwa. Mungu kwetu ni baraka, Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni faraja, Mungu kwetu ni amani. Hebu mpe Mungu nafasi ya kweli katika maisha yako. Usimpe Mungu nafasi nusunusu, utamuona nusu. Bwana Yesu atusaidie. Kadiri Mungu utakavyompa nafasi, atakuja kwa ukuu ule ule, hatasogea zaidi. Na ndio maana anaweka wazi katika neno lake takatifu, Nitawabariki na kuwainua kulingana na viwango vya imani mlivyokuwa navyo. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo unapodumu katika neno kila itwapo leo, kuna viwango vya imani unavizidisha ndani yako. Na kadiri unavyovizidisha ndio kuna wigo na Mungu anazidi kutanua, Roho wa Mungu anazidi kuweka vitu vya tofauti kwenye akili zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, kwa hiyo ninarudia na kusema usishangae kwa nini Mungu apambane na vitu vyako. Bwana Yesu atusaidie sana. Je, umempa Mungu nafasi ipi kwenye akili yako? Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe sana. Umempa Mungu nafasi ipi kwenye mawazo yako? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe sana. Kuna msimamo fulani ulionao katika maisha yako. Maisha haya ambayo unaishi ya mguu mmoja hapa mwingine hapa hayalipi. Bwana Yesu asaidie sana. Huo ni msimamo fulani ambao uko nao katika hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ifike mahali mtu wa Mungu wewe na msimamo ya kwamba hili si neno la Mungu. Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu asaidie sana. Ufike mahali wewe na msimamo na useme hili ni neno la Mungu kwenye maisha yangu. Huu ni utaratibu wa Mungu katika kila jambo la maisha yangu ninalolifanya every day. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni lazima ifike mahali uwe na msimamo huo. Ije mvua, uje moto, nimeamua kwenda hivi ndivyo maana ya kuongozwa na neno la Mungu. Haijalishi magumu unayopitia, haijalishi tambarare uliokuwa nayo, haijalishi kuna vita vigumu vinainuka katika sehemu yoyote ile ambayo na mazingira yote ambayo uko ni ya kiofisi ni ya nini, na unamwamini Mungu, msimamo wako uko pale pale kwa ajili ya Mungu. Hayo ndio maisha ya kuongozwa na neno la Mungu. Usikubali vita inakuja kwenye maisha yako alafu kaanza kumjaji Mungu kwa hali ya tofauti au kumwazia Mungu kwa hali ya tofauti. Ukishaona unaanza kumjaji Mungu katika vita vyako kwa hali ya tofauti, ya kwamba akubariki, akuinui, anawainua watu wengine, uelewe kabisa uko nje ya andiko. Kama ukiwa ndani ya andiko utaona ya kwamba Mungu anasema mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo mema. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo huwezi kuwa na wazo baya juu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, ukishakuwa na wazo juu ya kwamba Mungu ana watu wake, ndio Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kweli Mungu ana watu wake wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Kwa hiyo hakikisha unatoka kwenye maisha ambayo ya kutumia akili zako, ya kutumia mawazo yako, ya kutumia hatua zako. Ingia ndani, uanze kuwa mwana wa Mungu. Roho wa Mungu nisomee hilo andiko Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, sema amina na ubarikiwe. Kwa hiyo kuna mahali inatakiwa uwe mtoto wa Mungu kwanza. Bwana Yesu atusaidie. Miujiza ipo, hatukatai. Mungu anaachilia miujiza. Wewe usimuulize kiwete kwenye mlango mzuri wa kanisa baada ya Mungu kumtokea kilichotokea kwake nini? Maandiko yameweka wazi, yule bwana baada ya kukutana na watumishi wa Mungu akamwambia, sisi hatuna chochote cha kukupatia. Sisi tunalo jina, jina linalotisha ndio tunakupatia. Akakaa tayari kulipokea. Baada ya kulipokea jina Yesu, ukusikia maandiko yanasema kwamba yule bwana alikimbia hekaluni. Bwana Yesu asaidie sana. Hakukimbia tena duniani, hakurudi tena duniani. Maana yake baada ya kupata maajabu ya Mungu aliamua kumshikilia Mungu vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Na wewe leo kuna kitu kitakutokea ambacho hujawahi kukiona katika maisha yako, na hutakaa umwache Bwana kwa damu ya Yesu aliye hai. Ndio, sema leo kitatokea kwangu. Ndio, amini hivyo, kwa sababu kuwepo jioni ya leo ni mpango wa Mungu, na kulisikia neno hili, ninaamini kuna hatua linakupeleka, ninaamini kuna hatua linakuvusha, ninaamini kuna hatua linakupa, ninaamini kuna mabadiliko utayapata. Sema amina na utabarikiwa. Ndio, na wakati unaliendelea kulisikiliza vizuri na kuenza kuliweka katika moyo wako, kuna mipango ya maadui inavurugiwa hapo. Kuna mipango ya maadui inakamatwa hapo. Kuna mipango ya maadui inatolewa hapo.
Kuna mipango ya maadui inatetemeka hapo. Kuna mipango ya maadui inahama hapo. Kuna mipango ya maadui haitapata nafasi tena. Sema amina, ubarikiwe. Sema Bwana Yesu, naomba unitendee leo. Amen. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo ishi ndani ya andiko. Kwenye andiko ndiko kwenye wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wanaotembea juu ya neno la Mungu, hao ndio wanaokula mema ya Mungu. Ndio. Kwa hiyo tamani unapokuja ibadani kulijua neno na kupata nguvu ya Mungu, kuishwa na Roho Mtakatifu ndani yako ili uwe mwana wa Mungu. Kila itwapo leo utakuwa unaishi na muujiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu ndani yako uko na neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninakusihi wewe ambaye unakimbizana na vitu vyako huko duniani, hakikisha unampa Mungu nafasi kubwa sana kabla ya kukimbizana navyo hivyo vitu. Sema amina, ubarikiwe. Kwa sababu vyote viko ndani ya uweza wake. Na ukishaona unakimbizana na vitu vyako ambavyo hujamkaribisha Mungu, ujue umemkaribisha shetani. Naomba unisomee kile kitabu cha Isaya sura ile ya 66 na mstari ule wa 5. Anataka mtu anayeweza kutetemeka mbele ya neno lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa eh? Weza kupuuza vingine vyote, lakini siwezi nikalipuuza neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaweza kupuuza wengine wote, lakini siwezi nikapuuza sauti ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ninaweza nikaacha vingine vyote, lakini siwezi kuacha neno la Mungu. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa. Ndio maana ya kutetemeka mbele za Mungu. Sema amina na utafanikiwa. Ninaomba usome pale. Usome pale.
Nitasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 na mstari wake wa 5 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Lakini lisikizeni neno la Bwana.
Lakini lisikilizeni neno la Bwana.
Ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake.
Ninyi mnayotetemeka kwa sababu ya neno lake.
Ndugu zenu wawachukiao ninyi.
Ndugu zenu wawachukiao ninyi.
Waliowatupa kwa ajili ya jina langu.
Waliowatupa kwa ajili ya jina langu.
Waseme.
Waseme.
Na atukuzwe Bwana.
Na atukuzwe Bwana.
Tupate kuiona furaha yenu.
Tupate kuiona furaha yenu.
Lakini watatahayarika.
Lakini watatahayarika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mkishasikia neno ni Mungu amesema, yani hamna mjadala wowote, basi ni lazima litafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndivyo viwango vya baraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hautabarikiwa kwa sababu wewe ni muumini. Hautabarikiwa kwa sababu wewe unasali kanisani. Sijui unanielewa? Unabarikiwa kwa sababu ya kiwango cha maisha yako yanayoendeshwa na neno la Mungu. Na ndio kiwango chako cha utakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ndipo utakapobarikiwa. Unaweza ukawa ni muumini na usibarikiwe. Unaweza ukawa ni mtu wa ibada kila itapo leo na usibarikiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Utabarikiwa kwa kiwango cha kuendeshwa na neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuwa huo ndio utakatifu wako. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo unapokuja mara nyingi ibadani, sio kwamba ndio unaongeza kiwango cha baraka. Moyo wako umempa Mungu, lakini matendo yako hujampa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe unapokuja tu kanisani ni unaonekana tu na watu, lakini mbingu bado hazijakutambua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hakikisha unapotafuta uso wa Mungu unakuja ndani ya ibada. Watu tu wasikuone, ila mbingu ndio zikuone. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo ndipo utakachoongeza kiwango chako cha baraka na mafanikio. Ndugu zangu katika Kristo, turudie Mungu, turudieni neno takatifu. Neno ndio kuna kila baraka za mwanadamu. Neno ndio njia ya kweli na uzima. Hayo mavita unayopigana nayo ili yatoke ni neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe.
Haya matatizo ambayo uko nayo ili yakimbie kwenye maisha yako ni neno la Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Hii mipango yako iweze kwenda sawa, mpe Mungu muda kwenye ile mipango yako. Sema amina, ubarikiwe. Mambo yako ya muhimu kabla hujamshirikisha mwanadamu awaye yoyote huku duniani, hata uliwahi kumwamini, anza kumshirikisha Mungu kwanza. Elewa huyo unayeanza kumshirikisha, hata Mungu yeye ndio alimweka pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usimpe mwanadamu nafasi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa jambo lolote hapa duniani usimpe mwanadamu nafasi ya Mungu. Nafasi ya Mungu ibaki pale pale. Mungu kwanza na mengine ndio yanafuatia. Neno kwanza na mengine ndio yanafuatia. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, leo leo hapa ninaenda kinyume na kila roho zozote za maadui zinazotesa maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Hazina nafasi leo. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Na kila mmoja aseme amina, amina sana. Pe Yesu mikono yako ya baraka kubwa. Sema amina na utabarikiwa. Emsema yoyote yule anayepinga maisha yangu na kuharibu baraka zangu hana nafasi leo, anaachia kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, niko tayari leo utawale maisha yangu, niko tayari leo ubariki maisha yangu, niko tayari leo unisanyie njia pasipokuwa na njia kwenye maisha yangu, niko tayari leo kuishi ndani yako na wewe uishi ndani yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema napinga kila roho za nguvu za uovu zinaonifanya na kusababisha niibe muda wa Mungu. Napinga roho za uovu na zinazosababisha na kunifanya nione yaliyo ya Mungu ni ya kawaida kwenye maisha yangu. Nakataa hizo roho, na haribu hizo roho, nazitoa hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya shetani, achia maisha yangu yote kuanzia leo. Achia baraka zangu zote kuanzia leo. Achia mikono yangu kuanzia leo. Achia nuru yangu kuanzia leo. Achia ya kwangu yote uliyoyakamata sehemu ya siri kwa damu ya Yesu. Achia leo kila eneo la utafutaji wangu. Achia leo kila eneo la maendeleo yangu. Achia leo kila eneo linalonisababishia riziki kwenye maisha yangu. Sema, Bwana Yesu, niko tayari leo kutembea na mpenyo wako. Niko tayari leo kutembea na baraka zako. Niko tayari leo kutembea na amani yako. Niko tayari leo kutembea na nuru yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema yoyote yule anayenisababishia vita, nione mpango wa Mungu unachelewa kwenye maisha yangu, yuko tayari leo Yesu anipiganie. Niko tayari leo Yesu anitetee. Niko tayari leo Yesu aniongoze. Niko tayari leo Yesu anisimamie. Ewe roho ya giza, ewe uchawi, ewe ushirikina, ewe pepo mchafu, ewe roho yoyote inayonizuia nisione baraka, nisione matokeo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Amen. Mtu mmoja ampe Yesu mikono yake. Hebu shangilia ushindi ambao uko nao. Hebu shangilia ushindi ambao uko nao. Hebu ita Yesu kwa nguvu, kwa neema ambayo uko nayo. Sema amina, ubarikiwe. Sema mimi na Bwana Yesu hatutaachana siku zote za maisha yangu. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kuwa mmoja wa watu ambao nitatembea na wewe siku zote za maisha yangu. Sema kila roho yoyote iliyoniletea umaskini, iliyoniletea uadui, iliyoniletea vita, haitaambatana na maisha yangu, kwa kuwa leo Nimekombolewa na damu ya Yesu yenye thamani, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mpango wa shetani unaonizuia nisione matokeo yangu kwa wakati, leo ninaenda kuyaona matokeo yangu kwa wakati, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo ninaenda kuyaona matokeo yangu ya kazi, matokeo yangu ya biashara, matokeo yangu ya maisha. Popote ambapo nimeenda kuomba kazi, naenda kuona matokeo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naenda kuona matokeo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mpango mbaya wa watu wabaya kwenye nafasi ambayo niko, hawataona nafasi yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Yesu. Sema wenye hila wote ambao wananifanyia hila kwenye nafasi yangu ya kibiashara, ya ndoa, ya kazi, ya kifamilia, kwa jina la Yesu, hiyo hila yao inageuka, hiyo hila yao inawapata wenyewe kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninafunika kwa damu ya Yesu mahali ambapo nimeenda kuomba kazi. Sema, e Bwana Yesu, ninafunika kwa damu ya Yesu sehemu ya ofisi ambayo ninafanyia kazi. Pango wa wachawi hautaniona. Ninafunika kwa damu ya Yesu eneo ambayo ninajitafutia riziki zangu. Pango wa watu wabaya hautafanikiwa kwa damu ya Yesu aliye hai. E Bwana Yesu, kuanzia leo nitaambatana na uwepo wako. Ninaomba Roho wako Takatifu anisaidie kuijua kweli yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Amen. Mungu amekuwa baraka kwako. Mungu amekuwa baraka kwetu. Sema amina, ubarikiwe. Kama umebarikiwa, punga mikono yako namna hii.